Zimetakiwa kuenzi tamaduni kama njia mojawapo ya kutunza mila. Katika mahojiano na aliyekuwa waziri wa serikali za mitaa Musikari Kombo katika hafla ya kutoa mahari ya mwanawe Michael Mulunda, wametaka jamii nchini kuiga tamaduni zao.
Vifijo na nderemo vilisheheni boma hili, huku Michael Mulunda, mtoto aliyekuwa waziri wa zamani Musikari Kombo, akioa rasmi binti kutoka jamii ya Abagusi kupitia ndoa ya kitamaduni iliyoleta pamoja jamii ya Ababukusu na ile ya Abagusi kutoka kaunti ya Kisii.
So what we started with, we had brought in sugarcane, bananas, avocados. Those are produce, and milk. Those are produce of Kisii. And when we go to settle our daughter, we take foodstuffs that are typically grown in Kisii land. And that is what you saw us go to bring her in with sugarcane and everything else. So later on, we came in and you saw us giving her milk. Traditionally and culturally, milk is so essential in the Kisii community. Every home which did not have a cow, that is a poor home. And to symbolize riches and property and all, when our children get married, we wish them well by doing a ceremonial act of them exchanging milk, and that is what you saw happen.
Ni hafla ambayo ilifanyika mjini Webuye, nyumbani kwa mbunge wa zamani Musikari Kombo. Hafla hiyo ilisheheni miondoko na mihemko ya aina yake, huku mwanawe Kombo akimkaribisha Lucy Munyange katika familia yao.
Hizi familia sasa siko zimekuja pamoja. Sasa familia ya Wakisii na familia yangu ya Wabukusu tuko sasa kitu kimoja, because kuoana ndiye ilikuwa inaleta ukoo, eh? Sasa ukoo ya kila pahali.
Katika mahojiano na wanahabari, wazee wa jamii zote mbili wamesikitikia jinsi kizazi cha karne ya 21 kimepiga teke masuala ya utamaduni wa jamii za Kiafrika na kuiga tamaduni za mataifa ya kigeni, hali ambayo wanasema imepotosha maadili katika jamii.
Tumefanya hii maneno kuhusiana na maisha ya Wakisii, maisha ya Wakristo na Wabukusu. Na ukiangalia, ukisoma hata Biblia na ukiangalia vile Wakisii wamefanya na ukiangalia vile Wabukusu wanafanya, hii yote ilitoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mkosa mila ni mtumwa. Tungependa kila jamii waangalie maneno yao ya utamaduni, mambo ya kimila wafuatilie vizuri. Hiyo ndiyo inaleta uwiano mzuri kwa kila boma ama kwa kila nyumba.
Lakini je, ni pendekezo lipi ambalo wazee hawa wanatoa kwa serikali kuu ili kudumisha utamaduni wa jamii za hapa nchini? Steve Mogaka ni mbunge katika bunge la 13.
Na ndio sababu tunataka kuuliza hii serikali imeingia sasa ya ianze hata kufufua zile ASK shows, hata wacha zikuwe, ziwache kuwa ASK shows, zikuwe cultural shows, ili kwamba siku moja tunaenda Western tuna showcase our best cultures there. Siku ingine kuja huko kwa Wakisii ambao wengine wanasema ni wachawi, wengine wanasema ni mitishamba hodari, watu waonyeshe hiyo ni utamaduni wao.
Na wakazi wa kaunti ya Garissa wameiomba serikali ya